Upande wa serikali wamenukuliwa kusema kwamba hatuko tayari katika masuala ya handshake ama serikali ya nusu mkate ama serikali ya muungano. Na upande wa upinzani wanasema kwamba sisi hatuna haja ya handshake. Labda unadhani kwa nini serikali kidogo inaonekana kwamba ni wagumu katika kukumbatia mazungumzo na muungano wa Azimio?
Ni kwa sababu ya experience. Yeah. Manake experience katika nchi hii mara nyingi kutoka kati ya Moi, Kibaki, Uhuru, ukikaa na Raila lazima utaenda handshake. Na hiyo ndo hawataki. Na jambo la pili nafikiri serikali hawataki mkutano kwa sababu Azimio imesema shida yao kubwa number one ni mambo ya service, mambo ya election na mambo ya IEBC. Na hizo ni jambo ambalo kwa hakika upande ya serikali hawataki kufungua hiyo chapter tena. Ni mambo ambayo imefungwa, manake Supreme Court imetoa azimio ya mwisho kuhusu hayo mambo, so hawataki kurudishwa pale tena katika mzungumzo ambao italeta, itaanzisha tena mgomo kuhusu nani ali win hii election. Kwa hivyo I think ndio sababu wanajaribu ku avoid. Lakini kwa hakika jukumu la kuleta amani katika nchi hii ni ya serikali, na serikali lazima itafute kila mbinu. Hawana namna nyingine. Huwezi kusema tutumie nguvu. Nguvu kila wakati haiwezi kufanya kazi. Ukileta nguvu inakuwa vurugu, na vurugu inaleta maafa, inaleta shida katika uchumi na kila kitu. So I think itabidi serikali kwa kila namna lazima wajaribu kutafuta njia ya kuongea na hao watu. Kwa maana kupitia kwingine, lakini kusema lazima at least kwa upande ya kuzuia hizi maandamano isiendelee at least. Na watu, saa ingine sio lazima unaongea ati kuna sababu unasikizana. Saa ingine mnaweza kuongea tu, lakini hata hiyo mazungumzo yenyewe inaleta amani, temperatures zinaenda chini na watu wanazuia ile maandamano na kidogo nchi, na I think they have no choice. Jambo la pili tena ni Azimio ni upinzani. Serikali yenyewe ilifanya, kuna makosa zilifanya wakati umechukua wapinzani wote katika bunge. Wakati elections zilifanywa, wabunge wa upinzani katika bunge ilikuwa ni sawa na wale wa, ama at least more actually, na wale wa Kenya Kwanza. Lakini leo ukaenda bunge, nafikiri karibu bunge wote wamekuwa ni ya serikali, because kila mtu sijui walifanya nini, lakini kila mtu ameenda upande wa serikali. So upinzani imekuwa ni sasa katika bunge hakuna upinzani. Imekuwa ni upinzani lazima uwe katika barabara, katika streets, huko nje. Kuna Raila na Kalonzo na Karua na wale wengine. So I think katika serikali pia you don't need to do some of these things. Hata mtu, because ukiua mpinzani katika bunge, then upinzani itatokea katika streets. Lakini I think ni muhimu sana na nashukuru vile viongozi wa dini na viongozi mbalimbali wanajaribu kuwaleta pamoja. I think hakuna namna, lazima watu wakae pamoja, otherwise huyu bwana he has nothing to lose, no opposition. Tena anakaa nyumba yake tu anatangaza kazi ende Thursday, kazi ende Monday, na mambo itakuwa tu hivi hivi na hatuwezi kuendelea. Kwa hakika I think something needs to be done.